Wazee wameshika tama, upweke umewazonga, ndio taswira hapa. Wameletwa katika makazi haya salama baada ya tuhuma za uchawi na ushirikina kuhatarisha maisha yao walikotoka.
Nilinusurika kifo nikiona ya kwamba ninauawa na jina lililotumiwa ni la uchawi.
Bimkala Kitibwa mwenye umri wa miaka 72 kutoka kijiji cha Baguo eneo la Kakuyuni, eneo bunge la Malindi, ni miongoni mwa watu 24 walionusurika kuuawa.
Nikapiga polisi ili nipate usaidizi, lakini nikaambiwa hakuna gari. Nikajaribu sana, nikampigia mwanangu akajua wa kike, akaja yeye pamoja na mumewe. Alikuja kuta lile kundi halikutishiwa ni yule mtoto mwanangu. Walimwambia kwamba mwanangu, baba yako ni mchawi, kwa hivyo leo tutamuua. Na yeye alikuwa ni mjamzito, akasimama pale mlangoni akasema, niueni mimi halafu muue baba yangu na mama yangu.
Maisha ya hofu hata baada ya kunusuriwa yangalipo, kwani hata makao mapya waliopata wanadai si salama.
Kulala ninalala, lakini mara nyingi nikiamuka huwa naangalia mlango, pengine naona naweza kuingiliwa tu, manake hawa wenye kuua wazee wamezidi sana siku hizi.
Maeneo ya Magarini, Adu na Chakama yakitajwa kuwa baadhi tu ya maeneo hatari kwa usalama wa wazee.
Mahali kama Madunguni, Goshi, mahali kama Adu, Magarini, kwenda hivyo mpaka Chakama, hizo ni hotspots ambazo watu wanauawa sana.
Tumeona serikali zilizopita baada ya miaka 10 ya ugatuzi hawajaweza kuweka mkazo katika kutetea ama kuangazia mambo ya wazee. Na nikisema hapa namaanisha vitu kama safe houses. Tutaenda kujumuika na wazee hapo Madika na utaona kuwa hali yao haiko mzuri sana.
Hapa wazee kadhaa wamekuwa wakiuawa kila mwaka kutokana na tuhuma za ushirikina.
Kufikia sasa hivi tuna wazee takriban 24 ambao tunawahifadhi, lakini kama watangulizi walivyozungumza ni kwamba kwa hakika usalama wa wale wazee si sawa. Tunavyoomba ni dola za usalama wanaohusika wasilifumbie jicho hili tatizo.
Wakazi hapo wanazidi kushauriwa kuwaenzi wazee, huku wakifahamishwa kuwa mtu kuwa na mvi sio uchawi wala dalili ya uchawi, kwani uzee ni hekima. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.